Tanzania tukayazoea haya mambo, ili mradi tuko salama, ni jambo la kumshukuru Mungu na kusonga mbele, kwa sababu haya ukilalamika ukafanyaje, mechi hii ilikuwa live, maafisa wa CAF ndio waliosimamia huu mchezo, wameona kila kitu. Kwa hiyo muhimu zaidi kwetu sisi Simba ni kufocus na mechi ya marudiano. Unaweza ukaandika majibu yakaja yakajibiwa baadaye, ama wakapigwa faini na haya majitu yana hela yakalipa. Kwa muhimu zaidi kwetu sisi wana Simba ni kuangalia ni kwa namna gani tunakwenda kucheza mechi ya marudiano, mnyama anaingia hatua makundi.
Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alizungumza. Je, Simba itaandika barua CAF kutokana na vurugu walizofanyiwa huko Libya mara baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika kumalizika kwa sare ya bila kufungana dhidi ya Al Ahli Tripoli, na mashabiki wakawaletea Simba vurugu hadi Aishi Manula akapigwa. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alifunguka haya na kusema kwamba fokasi yao ni mechi ya mkondo wa pili kuisaka tiketi ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini zile vurugu zimewafikia huko CAF na rais wa CAF waagiza uchunguzi fujo walizofanyiwa Simba. Rais wa CAF waagiza uchunguzi vurugu walizofanyiwa Simba huko Libya. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Patrice Motsepe jana katika kikao cha watendaji wa CAF kilichofanyika Kenya aliagiza uchunguzi dhidi ya vurugu walizofanyiwa Simba nchini Libya. Motsepe alisema hayo jana wakati akihojiwa na waandishi wa habari alipohudhuria kikao hicho. Na hizi taarifa za Simba kufanyiwa vujo zimemfikia rais wa CAF na huenda maamuzi yakafanyika ikawa tofauti na alichokizungumza Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Yeye alisema wao wataweza kuandika barua, lakini wakikumbuka kwamba wana kibarua cha mechi ya mkondo wa pili, wao wanaacha tu kwa sababu wao ndio wana faida na wale majamaa wanaweza wakatozwa hata faini endapo Simba wakiandika barua na wale watu wana hela nyingi. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, alizungumza hayo na habari hii nilikuwekea pia haya. Je, unasemaje katika hiki ambacho kinaendelea? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.